Kamunge, habari gani?
Yes sir. Mzuri mzuri.
Uliona kale ka video ka Nissan X-Trail?
Niliona na nikashindwa hiyo Nissan X-Trail inafanya nini kwa barabara?
Ehe. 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 Eh, wacha nikwambie mapenzi ni tamu. Lakini sasa mimi ninaona once a cheat always always a cheat.
Mm. A cheat. Yes.
Sababu ati sasa bibi yako unakuta ama bwanako ndio anafanyiwa kazi tuseme kwa hiyo X-Trail.
Mm.
Mimi nikiangalia, unajua kucheat kunachukua mtu kazi na kaje ndivyo hiyo kitendo itendeke.
Yeah. Mm. Sasa hata swali ni moja. Wameandika hapo hiyo X-Trail alikuwa amenunulia bibi yake kama zawadi.
Ehe.
Then hiyo zawadi ilikuwaje kabadilika?
Ukaweka gari mafuta, ukainua simu, ukaita huyu mtu, huyu mtu mkaingia naye kwa gari, ndipo muingie na kwae kwa gari.
Yes. Mm. Yes.
Of course maybe hata mlikuwa mmekunywa na mkakula kitu
Na mkatembea?
na mkatembea, mkakaa na yeye kwa gari, huyu mtu akateremusha na wewe bado ukateremusha.
Yes. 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 Yes.
Hapo shetani anaingilia wapi?
Hapo si ni mafikira, hiyo ni choices.
Eh?
That is a choice.
Hiyo ni choice.
Yes.
Na wacha nikuambie kitu, do you know mtu akikudanganya, bibi yako tuseme akudanganye, hata siku ingine atakudanganya tena, na hata akikudanganya ati ametubu, ni shetani. Wacha nikwambie, hakuna shetani hapo.
Hapana.
Ni mtu mzuri, alikuwa ameona mzuri kukuliko na ana plani kukuacha.
Kwa hivyo hiyo hakuna mambo ya hata sio bibi ama si hajaolewa, hiyo ni watu wote.
Nikwambie kitu, ukiona bibi yako akikuacha ati una cheat, ako na mtu mwingine huwaga ana cheat naye, this is just an excuse.
Mm. Mm. So once a cheat, a cheat.
Always.